Sasa mke wangu, nimekuoa, unakuja kwangu ndo nakuja unalala hivi na manguo madela, sijui mitandio, ndo nini sasa?
Hivi kwani wewe hujui kama sie tumeelimishwa, tumefahamishwa tunatakiwa kujistili stala hii? Kwa hiyo nataka nitembee uchi mie, nikae uchi, si ndio?
Sasa mmeambiwa mujistiri ndo hata kwa mumeo. Kwa hiyo nimekuoa ndo nakuja unalala hivi, ndo mmefundishwa hivi? Haya, mimi nakulazimisha tangu tumefika hapa jioni. Haya, nataka wapi? Kwa tena ndo umeambiwa hata uninyime tena, si ndio?
Hivi kwani wewe, ngoja nikuulize kwanza, unapokuja kutoa yale mahali kwetu na ile barua, kwani wewe umesema kwamba wanichukua mie kwa shida na raha? Haya mambo ya kutobwana tobwana hii ya vipi? Hivi ulivyokuja kutoa mahali pale nyumbani kwa wazazi wangu mie, si ulikubaliana na wazazi wangu kwamba utaishi na mie kwa shida na raha? Haya vipi haya tunataka kutobwana toboana eh?
Sasa mke wangu, kwa hiyo unataka kuniambia mimi nitapata wapi sasa unyumba? Wewe si ndo mke wangu, nitamwambia nani sasa nipo? Kwa hiyo mimi swala la kuomba wewe unyumba ndo unaanza kuniambia habari za kutoboana. Kwa hiyo mimi yani unyumba kwangu mimi imekuwa shida tena kuupata.
Ehe, na unataka nitoboa toboa. Sasa sikiliza nikwambie. Hemu ngoja nimpigie huyo babangu kwanza.
Ah, sasa umpige babako kiaje tena?
Hawa shangaa nini? Nimwambie haya unayotaka wewe kunitoboa toboa. Maana wewe wataka maswala kutoboana toboana ndivyo utakavyo.
Kwa hiyo tena swala mimi kutaka unyumba kwako tena mpaka umpige baba yako. Yaani baba yako ndo apate taarifa, kwani yeye hajui kwamba mimi nimekuoa kwa sababu gani?
Anavyojua yeye kwamba mie na wewe kuja kuishi kwa tabu na raha, shida na raha, sio maswala kutoboana toboana. Ngoja nimpigie. Maana naona wataka leta mazoea wewe, eh? Wataka niletea mazoea.
Sasa unampigia nani?
Nampigia baba nimwambie hivyo unavyotaka wewe. Maswala kutoboana hapa mwenzangu. Taka mtaarifu huyo baba. Hawa shangaa nini? Halo. Cheche ba. Haya ba, mimi nataka nikwambie jambo vo. Huyu mwanaume mie nashindwa kumwelewa.
Mimi nashindwa kumuelewa ba, maana hapa nilipo sasa hivi asema yeye hivi, maana mnachokijua mie si aliahidi huko kwamba ananichukua mie tuje tuishi kwa shida na raha, mlivyokubaliana kama tunaishi kwa amani na raha, kwa shida na raha. Sasa mie naona nataka mchezo wa kutoboana toboana, sijamuelewa. Mimi nashindwa kumuelewa ba, ndio maana ninakupigia weye nikwambie basi aje huko mpate kuelezana haya mambo mengine anayoyataka. Washangaa nini? Yupo hapa. Ah. Mie hata simuelewi ba, hemu mpigie simu weye, labda mtapata kuongea. Mie hapa tena nashindwa kumuelewa. Haya haya, sasa mie nataka nikwambie hivi, weye si wataka mchezo wa kutoboana mie na weye sasa hivi tena, nataka upande boti uende ukamwambie babangu kama ulivyoyasema yale ulivyoahidi kwamba mie tutaishi kwa tabu na raha, kwa amani na shida zote. Haya, huu mchezo wa kutoboana huu ukamwambie kwamba sasa hivi ninachokitaka mie yule mwanamke tuishi kwa mchezo wa kutoboana kama ulivyoahidi yale mengine. Sinchoshe mie, muone vile wanshangana. Unijui mie? Unijui au? Mahali yenyewe umetoa milioni 3 tu.
Huko umeenda kulala wapi? Urudi kitandani sasa.
Mie hapa nataka nijifunge tena nguo nyingine, maana ninaambiwa nijistiri eti. Toa hiyo miguu hiyo mpate kulala, ngee na hilo shuka. Weye sasa hivi joto, au jifunike weye. Unawaza nini? Geukia kule kama ona vipi, kama una uchungu kalale kule, uko na huo mtoo huo.